Nyanga.
Anza, anza.
Okay, kwa majina kama vile mnanifahamu naitwa Heart of the Lion. In short wananiita Heart. Nataka nikuambie Simba Arati, ukitaka kuua ndoto yako ya kukuwa kiongozi, ni uende uanze kusupport Matiang'i. Hiyo utakuwa umeua ndoto yako kabisa kabisa. Usijaribu ukaenda kwa timu ya Matiang'i. Hiyo ni timu ya mafailure, timu ambayo imebeba Gachagua, timu ambayo imebeba Kalonzo mwenye alitukatisha 2007. Tunasema hiyo sio timu. Mimi nakwambia Simba Arati, umeona changamoto zenye umepitia, umeona vile umekuwa ukipigwa vita, na sasa hii Simba Arati, wewe ndo tegemeo ambayo tumebaki na wewe, maana wewe ndo baba ataachia ODM na wewe unaweza run ODM. Kama ukiwa hapa Nairobi ulifanya maendeleo, na tunaona Kisii umeenda umejengea mpaka wamama wazee manyumba, inaonyesha uko na uongozi. Kwa hivyo mimi nakwambia Simba Arati, wewe ndo utakuja kuwa kingpin wa Kisii. Wachana na Matiang'i mwenye aliua vijana Nyanza wakati wa maandamano, ndio mnataka kusema mnatuletea kuwe rais. Mimi siwezi support mtu kama huyo. Kwa hivyo mimi nasema Simba Arati, wewe ni simba na wewe uko na roho ya simba, na mimi ninajua Baba Raila anakupenda, maana wewe ni roho ya Baba Raila, na Baba Raila ako na mipango mizuri na wewe. Kwa hivyo usidanganyike kama vile Sifuna amedanganyika. Na mimi wacha nikwambie Sifuna, kama ulionanga vile Ababu Namwamba aliisha Budalangi, naona pia wewe ukiisha. Hapa Nairobi tayari tuko na siri yetu na tunajua senator atakuwa nani.
Korumo. Korumo. Onge.
Wewe yako imeshaisha, na kuambia wewe Sifuna, umeua ndoto yako kwa tamaa, umeua ndoto yako kwa kudanganywa na kina Gachagua. Ati unakuja unaangalia pale Eugene Wamalwa wako pale. Mimi najiuliza sasa, mtu kama Eugene Wamalwa anaweza convince Waluhya ati waende waingie katika hii chama yao, hii chama ya ukora, hii chama yenye haina mwelekeo, hii chama yenye imejaa matumbocrat, hii chama hata tujui inaitwa aje. Kwa hivyo mimi nasema hivi, ile kitu yenye iko Waluhya, tusikubali kufanywa biashara na Eugene Wamalwa. Tusikubali. Eugene Wamalwa anatumika aweze kugawanya Waluhya. Maana Gachagua vile alimpichiwa kwa serikali ya Ruto, ako na roho mbaya, na ndio kwa maana unaona anatembea akizunguka hapa na kule akitaka agawanye Waluhya. Mimi nasema hivi, Waluhya lazima sisi tunafuata mtu anaitwa Mudavadi. Mudavadi huyo ndo kingpin wa Waluhya, yeye ndo tunajua, yeye ndo msemaji wa Waluhya na Wetangula. Mimi mtu anaitwa Natembeya, yeye aendelee kutembea tu, atembee, lakini hakuna ndoto yoyote ati Natembeya anaweza kuwa rais akomboe hii taifa. Huyo ni mtu hata ukijua roho yake chenye alifanya huko Mau Forest, amefanyia watoto wa watu maovu. Kwa hivyo mi nasema wenye wanakuja hapa mbele ya hizi media kuja kusema sijui ati Natembeya for president sijui nani, hiyo ni uongo ya mchana na haiwezekani. Kwa hivyo mimi nasema hivi, sisi tumeshaamua tunasimama na Ruto mpaka 2032. Ruto alisema vizuri sana, akasema yeye si wa kupewa, yeye ni wa kuchukua. Kwa hivyo nyinyi watu, nyinyi ambaye mmekuja mnasema ati mmetegemea kupewa, tunajua hii timu ya Matiang'i wametegemea kupewa na majenzi, na mimi sitaogopa kusema hii, majenzi Kenya wapigangi kura, na siku ya kupiga kura wengine watakuwa wako kwa busaa, wengine watakuwa wako kwa Moratina, wengine watakuwa wamelala na washosho, wengine watakuwa hata wajielewi, wengine watakuwa wako kwa mitandao, maana siku hizi tumewapatia free wifi. Hiyo siku watakuwa na Bruce tu. Kwa hivyo mimi nasema nyinyi ambaye mnategemea ati majenzi watawapatia ushindi, hiyo ni ndoto ya mchana. Ruto yeye amesema atafanyia Wakenya kazi. Tumeona ile kazi amefanya pale Lurambi, tumeona zile ma affordable house yenye amelaunch, tumeona vile amelete bonus ya miwa kwa Waluhya, tumeona ndio hii hapa. Ukiangalia Lower Savannah, hii lami ambayo ilikuwa imebomoka bomoka ndio hii ametengeneza, imekuwa highway. Ruto anaendelea kufanya kazi. Kwa hivyo nyinyi endeleeni kutembelea juu ya magari mkianza kugonganisha Wakenya. Mimi wacha niwaambie, na ile kitu ninajua, na mtu mwenye anahusika na uovu wote, mwenye anajaribu kupiga Ruto vita, si mwingine ni Gachagua. Maana huyu Gachagua Amehusika na mambo mengi sana. Ukiangalia Limuru 3, Gachagua hao ndo walikuwa wamoja. Ukiangalia Gen Z kuhangaisha Ruto ni kina Gachagua. Ukiangalia mambo na adoption bado ni kina Gachagua. Ukiangalia pesa kurudishwa kwa makanisa zenye Ruto ametoa bado ni Gachagua. Ukiangalia bado ndo hii unakuja unapata viongozi wengine wameshikwa na ujinga na upumbavu ati wanaacha kazi. Hiyo bado ni kina Gachagua. Mimi nawauliza, hata ukiangalia kukufa kwa Ogolla bado inahusika tu na kina Gachagua. Kwa hivyo mi nasema hivi, hii Kenya tuache kudanganywa. Gachagua aache kudanganya Wakenya. Ukiangalia hata mlima, hata hawana haja na Gachagua. Ukiona tumeweka pale Maina Njenga, na Maina Njenga ni mstaarabu. Maina Njenga ni mtu ako na maono na ako na ndoto na wana Central. Yeye akipatiwa kuwa kingpin wa Mount Kenya, mimi naona Mount Kenya hawatakuwa wamepoteza. Kwa hivyo kuona Maina Njenga ndani ya serikali, hiyo ni kumaanisha yeye anataka umoja. Maana ukiona Maina Njenga wakati ameenda ile mkutano ilikuwa ya Dorcas, yeye ni bishop, Dorcas ni pastor. Yeye hakuenda kuharibu ile mkutano, alienda kusupport pastor kama yeye. Lakini Dorcas kwa sababu ako na roho kama ya bwana yake Gachagua, ati anatoka anasema ati Maina Njenga amehusika kwenda kuharibu mkutano. Wacha tukwambie Dorcas bwana, hiyo kitu tunakwambia we mama, hiyo roho ambayo unajaribu kulete kwa sababu mlifukuzwa kwa serikali na bwana yako, si ulikuwa pastor, mbona hukuomba Gachagua asitoke kwa serikali? Ndio inaonekana wewe uliacha kuabudu Roho Mtakatifu, unaabudu Roho Mtakavitu. Na wacha nikwambie, na si hatuogopi kusema hivi. Mimi nasema hivi, mimi nitasupport ule mtu naona anaweza fufua ndoto yangu. Nikimalizia nataka niseme hivi, kuna kijana wetu ambaye tunamjua na kijana wetu ambaye nimeona hata amesaidia Kasmuel akaingia kwa serikali, ambaye anaitwa Gaucho. Gaucho ni kijana akona maono, ni kijana akona ndoto, ni kijana yeye hazunguki mahali pamoja kama kina Okanga na Songa Songa ambayo wanazunguka tu Jacaranda hapa hivi. Wanapenda mahandout, wapatiwe tu pesa. Gaucho hana hiyo akili. Gaucho ni mtu mwenye akona uongozi na ni mtu mwenye anaenda mbele. Unakuja unapata ati kwa sababu ninaongea kuhusu Gaucho, ati Songa Songa anaanza vita na mimi. Hiyo wacha niwaambie, mti wa matunda upigwa mawe. Na kwa sababu niko na matunda ya kuambia watu ukweli, ndiposa unakuja unapata maroho mabaya yanainuka kwa ndugu yangu Songa Songa, ati anataka kupigana mimi. Sijakuja kupigana, nimekuja kutetea Wakenya. Kwa hivyo mimi nasema Steven, nasema Gaucho, simama imara. Simama, wewe ni mwanaume, wewe ni simba, wewe ndio mimi naweza iga siasa yako. Siasa yako inanipendeza, siasa yako inanitia moyo, siasa yako sioni mwenye ako na siasa kama yako Jacaranda. We ni mtu uko na maono. Kukaa na Raila siwezi chukulia ni mzaa. Kukutana na Ruto siwezi chukulia ni mzaa. Hiyo ni Mungu amekupatia hiyo akili, hata kama wanasema hujasoma, lakini umepatiwa akili ya kisiasa yenye unaona mbele. Haukui kama wengine kazi yao ni pombe usiku na mchana na kufanya vituko zenye hazina heshima. Mimi siwezi fananisha Gaucho na watu ambao tuko nao hapa. Ni ngumu, ni ngumu sana. Na mimi ndo nakomana nasema hivi, Mheshimiwa Gaucho, mimi kama Heart of the Lion nitasimama na wewe, nitakutetea katika hii bunge ya Jacaranda. Niko tayari kupigwa, niko tayari kupitia nini, lakini nasema jina yako haitaharibiwa nikiona. Haitaharibiwa. Kina Songa Songa hawataharibu jina lako hapa Jacaranda. Kina Okanga, Nuru Okanga wenye hata wajaenda shule hawataharibu jina ya Gaucho hapa. Gaucho ni mzaliwa wa hapa, alikuwa anakuja hapa Jacaranda. Gaucho si ati ameogopa kukuja, anaweza kuja, lakini kwa sababu yeye anaenda na maono. Kwa hivyo mimi nasema hivi, lazima tuangalie viongozi wenye wako na mwelekeo, wenye wanaweza kukupeleka mahali. Mimi nikimalizia, ninashukuru sana na nasema sana Wakenya, tusidanganywe, tusipotoshwe na siasa mbili mbili. Ukiangalia wengine ni propaganda, kina Kalonzo, kina sijui Natembeya, kina sijui Matiang'i, kina sijui Gachagua mwenye alimpichiwa kwa serikali. Hawa ni watu wengine, ni mapropaganda tu, hakuna chenye wanafanya. Na Ruto amewaambia 2027 wasikuje wakahara, maana naona wakihara, naona hata wakiitisha maandamano, serikali sisi ndo tuko nayo, tutawanyorosha na tutawahome arrest. Asante.